Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Yohana 12 mstari wa 9, nayo inasema: basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa Yesu yuko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Nayo siku ya pili yake watu wengi waliojia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatwaa matawi ya mitende wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga kelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linatufunza kuhusu Lazaro, jinsi alivyokufa na akaweza kufufuka siku ya nne. Na hapa tunaona ya kwamba watu wengi waliweza kuja kwa Lazaro, walikuja nyumbani kwa Lazaro ili kumwona Yesu, lakini tunaambiwa hawakuja kwa ajili ya kumwona Yesu, walikuja kwa ajili ya kumwona Lazaro ambaye Yesu alikuwa amemfufua. Lakini pia tunaona ya kwamba walikuwa na nia ya kumuua Lazaro ambaye Yesu alimfufua. Kwa hivyo huenda ikawa unapitia kwenye changamoto na unaona kwamba umeshinda, lakini kumbuka ya kwamba ukiwa na Yesu hata watafute vipi kukuua, wewe uko na Yesu ambaye ameshafufua baraka zako, ameshafufua uzima wako, amefufua amani yako, amefufua upendo, amefufua kile ambacho kilikuwa kimekufa ndani yako. Na kwa sababu uko na Yesu, ni kweli watu wengi watatamani kuiangusha, watatamani kuiua, kuua kilichofufuliwa na Yesu, lakini usikate tamaa. Yesu yuko pamoja nao. Haiwezekani hata kidogo. Si wote watakao kuwa kinyume na wewe. Tunaambiwa kwamba kuna wale waliomwamini Yesu na kuna wale waliotaka kumuua Lazaro, lakini siku ya pili yake ambayo ni kesho yake walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, na wakatoa matawi na mitende wakatoka nje kwenda kumlaki wakipiga kelele, Hosana, ndiye mbarikiwa haja kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Kwa hivyo wakati unapitia katika dhiki usikate tamaa. Yesu yuko pamoja nawe, hata kama wanakuwazia mabaya, hata kama wanakuwazia mambo maovu, wanataka kuanguka, wanataka anguko lako, lakini usikate tamaa. Wewe piga kelele ukisema Hosana ndiye Mungu, Hosana ni yeye ajaye kwa jina lake. Yeye ndiye aliyefufua, aliyekufufulia vitu ambavyo vilikuwa vimekufa, na yeye ndiye atakaye kupigania vita, maanake vita hivyo sio vyako, vita hivi ni vyake. Na Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.